Ikiongozwa na mwenyekiti wa mtaa huo, imefika katika zahanati ya Iganzo leo hii kujiridhisha na mfumo wa huduma zinazoendelea kutolewa. Hii ni mara tu baada ya zahanati hiyo kufanya mabadiliko ya ghafla na kuacha kuhudumia wagonjwa wa kawaida.
Wananchi wa kata ya Iganzo, mtaa wetu wa Nkuyu, leo kamati tendaji ya mtaa imefika hapa kwenye kituo chetu cha huduma ambayo ni zahanati ya kata ya Iganzo kuja kujiridhisha na mfumo wa huduma unaotolewa hapa, hasa pale ambapo yamefanyika mabadiliko baadhi ya kimfumo, kuhakikisha kwamba wagonjwa wote waliokumbwa na huu mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu wanapewa huduma zao hapa.
Ziara hiyo inalenga kusaidia uratibu na ufuatiliaji wa huduma zinazotolewa kwa wananchi wanaougua kipindupindu na kuhakikisha utekelezaji wa maelekezo ya wataalam wa afya.
Sisi kama sehemu ya kamati inayoweza ikasaidia kuratibu shughuli za uendeshaji za zahanati tumefika hapa kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba hiki ndio kituo mama ambacho kinatakiwa kuwapokea na kuwahudumia. Na bahati nzuri mkurugenzi wa jiji kupitia idara zake za usimamizi ametuboreshea mifumo ambayo sasa hivi wagonjwa wengi wanapokelewa, wanapewa huduma na wanarejea majumbani wakiwa wana afya njema. Rai kwa wananchi ni kwamba kuendelea kuzingatia yale maelekezo yanayopewa na wataalamu wa afya, hususan kwenye kipengele cha kuzingatia kuepukana na haya mashambulizi. Mashambulizi haya yapo na tunayo, na kata yetu ya Iganzo, mtaa wetu wa Nkuyu, wahanga wapo. Tushukuru sana wataalamu wa tiba, wanapambana kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wanawasaidia, na kwa ushahidi wa kimazingira ni kwamba mpaka dakika hii wananchi kadhaa waliokumbwa na haya malipuko wamepata huduma na wamerejea majumbani, wameendelea kuendelea vizuri. Wananchi tuendelee kushirikiana, tutoe ushirikiano kwa ngazi za zahanati, tutoe ushirikiano kwa ngazi ya serikali, lakini pia tutoe ushirikiano kwa miundombinu yote inayotusaidia tuweze kuliratibu hili. Hiki ni kituo chetu, kituo bora kabisa kinacholeta mabadiliko makubwa ya upande wa afya. Mwananchi yoyote unapoona una mabadiliko ya kiafya kwenye vile viashiria vya kipindupindu, omba msaada, fika zahanati upate huduma, afya yako iimarike. Afya ni msingi wa maisha, afya ni mtaji.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Iganzo, Lea Rwezaula, amebainisha kuwa ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na uchafu, hivyo amesisitiza umuhimu wa usafi wa mazingira na unawaji wa mikono mara kwa mara ili kudhibiti maambukizi.
Kwa majina naitwa Lea Rwezaula, ni mganga mfawidhi zahanati ya Iganzo. Ningependa kusema kwamba tuna janga la kipindupindu ambao ni ugonjwa unaoenezwa kwa uchafu. Tunasema umekula kinyesi. Kinyesi umekulaje? Ni kwenye matunda yasiyooshwa. Mtu umetoka haja hujanawa mikono au matunda yasiyooshwa, mtu anaweza akapata kipindupindu. Lakini dalili zake ni kutapika na kuharisha. Mtu anayeharisha na kutapika, kinyesi kinakuwa na rangi kama ya maji yaliyoosha mchele. Kwa hiyo ukiona hizo dalili unatakiwa kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya. Tunaweza kujikinga kwa kunawa mikono kwa usahihi mara utokapo chooni, unapotaka kuandaa chakula na kuhakikisha matunda tunayokula yameoshwa vizuri, ukiwezekana na maji ya moto. Wananchi tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kwa zahanati kwa sasa hivi tumesitisha huduma zingine, tunaendelea na huduma kwa wagonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono, lakini pia tukiona mgonjwa ana dalili, mtu yeyote ana dalili, basi tumwaishe kwenye zahanati yetu.
Wananchi wanahimizwa kuwa waangalifu, kujikinga na kuhakikisha wanazingatia maelekezo ya afya ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Yuda J. Nkuyu.